Kura ya next year mnachagua nani?
Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu. Ati sisi ni mafisi.
Nani amewaita hivyo?
Ni Ruto.
Akawaita mafisi?
Si ametuita mafisi?
Mimi sijui.
Bas, mafisi mkuwe tayari. Na mnoe meno.
Mafisi mko?
So juu mmeitwa mafisi, solution ni gani?
Tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze.
What?
Na hii hatutakula mtu mwingine. Tunakaa tunangojea wewe Kasongo.
Riggy G uko wapi?
Niko hapa Meru siku tatu.
Yaani after rice kuwa huko pia wewe ukaenda?
Mimi siwezi mkubalia. Nimeamua kuanzia leo. Akiingia Meru, akitoka the following day ninarudi.
Gachagua.
I am not going to allow him to cheat the people of Meru.
Na Kindiki amesema Meru anampenda rais, hebu acha utiaji.
Kama kuna pahali Kasongo atapata shock ni hapa Meru.
Wacha.
Wacha hiyo Wakikuyu wako.
You mean wa Meru ni wabaya?
Hawa Meru ndio baya zaidi.
Okay, let's wait for next year.
Hawa Meru. Akikwambia atakukata mkono iko chini.
Sijui next year itakuwaje?
Rigathi, kutakuwaje?
Huyu Kindiki sijui kama atahama aende Sudan.
Mbona?
Ni aibu, sijui atafanya nini hapa Meru.
Kwanza hebu niambie kura ya next year mnachagua nani?
Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu.
Oh, wow, kutakuwa mbaya sasa.
Itakuwa hivi the way it is sahi.
You mean Ruto rais, wewe DP?
ODM watadai wapate deputy president.
Kindiki?
Hapana, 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 hapana.
Junet, Kindiki amekataa.
UDA wakipata president, nani anapata deputy?
Mimi.
Mbona wewe?
Hii serikali tuliitafuta kwa jasho na bidii.
Hey, Junet, hapa naona kuna kazi.
Wapende wasi?
Wapende wasipende aje na Kindiki amekana.
Hii ni serikali yetu, hatutoki.
Mtadu.
Tunang'ang'ana hapa.
Uondoki abadan katan.
Siwezi ondoka.
Junet, mnataka kureplace Kindiki na nani?
Tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Hey, Kindiki, umeongezeka.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja.
Mtawaondokea?
Hatuwezi waondokea.
Hey.
Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani. Kwa sababu hii ni serikali yetu.
What if kusiende vile umesema?
Wewe unajenga nyumba. Unaweka plaster.
Yes.
Unaweka sofa set. Unaweka TV.
Alafu?
Alafu badala ya kuenjoy unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu.
Hii profesa mumuombee father.
Mbona tumuombe?
Amechanganyikiwa.
Do you realize Kindiki is your brother from Mrima?
Na hatuwezi wachana.
Ah.
Ni kama kuambia mtu waachane na bibi yake.
Bag ni ya nini? Alele mtoto. Najua sijapona nikipandisha joto.
Mambo yenu ni mengi bana, hata kuingilia Z.
Mambo ya mlima ni mawe tatu. Ndio nyungu yetu ive ya Mumeru, Muembu na Mugikuyu.
So hatuwezi kuseparate wewe na Kindiki na ni ngumu sana.
Ni kama kukata miti ya mugumo na wembe.
Wa? Sawa. Alafu tell me more about mafisi.
Sisi watu ya mlima, ati sisi ni mafisi.
Nani amewaita hivyo?
Ni Ruto.
Akawaita mafisi?
Si ametuita mafisi?
Mimi sijui.
Bas, mafisi mkuwe tayari. Na mnoe meno.
Mafisi mko?
Ha. Hii. So juu mmeitwa mafisi, solution ni gani?
Tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze.
What?
Na hii hatutakula mtu mwingine. Tunakaa tunangojea wewe Kasongo.
Rais, hawa wanakukosea heshima sasa.
Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema.
Tutakukula, tukutafune na tukumeze.
Rais, sikia vile wanaongea.
Hawa hawanijui bwana.
Na mbona waongee hivi ili hali wewe umenyamaza tu?
Mimi sijaanza campaign.
Oh.
Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo.
Basi make sure umefika Meru juu amechoma huko sana.
When he comes to Meru, the following day ninarudi.
Na akienda Embu?
Akienda Embu ninamfuata.
Hata Nyeri?
Akienda Nyeri ninamfuata.
Kindiki?
Mimi nikienda Western.
Methu, ukisikia Kindiki ameenda pahali unakimbia hapo.
Rais, itabidi utie bidii kwa kazi sasa.
SHA inafanya haifanyi?
Haifanyi kazi.
Ongoja kwanza, wewe ni nani?
Mimi naitwa Sami Douglas Kamau Waweru.
Kwani ni SHA gani haifanyi kazi huko kwenu?
Ile SHA haifanyi kazi huko kwetu tunaita shaitani.
Kwenu ni wapi?
Huko Ol Kalou.
Oh, wewe ndio?
Mimi ndio nilichaguliwa kama firstborn wa DCP.
Rais huyu ashajibu, anasema SHA haifanyi kazi kwao ni shaitani.
Huyo mtu wako na akili?
Mimi sijui.
Sasa mnaona Chokora amevaa suti.
Imagine hata mimi hivyo ndo naona.
Chokora ataenda kule bunge na atakojoa bunge.
Na by the way president, mbona Kenya kumeanza kuwa na insecurities mob? And who is responsible for this tumuulize.
In fact, there is a very stupid man called Rigathi Gachagua.
So ni wewe Gachagua?
Tuko na waziri for goonism and coordination of state terror.
Jina yake?
Murkomen.
Kumbe wewe ndio uko behind this.
I'm a Sunday school teacher, I'm not like you.
Sasa mimi kwa mambo yenu naingilia wapi?
Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit.
Please address Gachagua.
Kama wewe ni mwanaume si ukamata Riggy G upeleke kwa cell.
Eh bana, muachane na mimi.
Kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini?
Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen. Na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza.
Kwani yeye hupronounce aje?
Murkomen, Murkomen saa yote.
In fact si Murkomen.
Ni?
Aitwa Murkomeno.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu. Kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima.
Utanikoma.
Sisi watu ya mlima hapana waoga. Tulifukuza mzungu mweupe hapa Kenya.
You are organizing Mungiki against the government officials.
Murkomen, did you just say Mungiki being organized?
We will deal with you perpendicularly.
Sasa Murkomen anatisha Rigathi Gachagua. Huyu ako mbali sana.
Unamaanisha nini Methu?
Kama mimi mwenyewe naambia mtu mwenye alikupatia kazi, wewe ni nani?
Unamaanisha nini Methu?
Wewe ni nani Murkomen? Wewe ni mtu kidogo sana.
Mbona unaongea hivyo?
Je, sikia mimi nimepatiwa Kindiki. Sasa wewe Murkomen nitakupatia nani?
Si umwachie huyu wa Ol Kalou basi.
Nimepata kwanza mtu wa maondevu mwingine anaitwa Kamau. Huyu Kamau ndio nitapatia Murkomen, ndiye atakuwa anang'ang'ana na yeye.
Murkomen, imagine umepewa Kamau.
Hawana plan kwa maisha.
Unasikia vibaya bila tulinyoa nyinyi Ol Kalou.
We Rigi, sasa haya yametokea wapi?
Mkitaka kujinyonga mjinyonge.
Eti wajinyonge.
Na bado hiyo Kalou ni kionjo.
Kionjo tena.
Kabla Thursday ya tarehe 16.
Ehe.
Speed ya kufukuza William Ruto ilikuwa 80 kilometers per hour.
Saa hizi ni?
Sasa speed iko 120 kilometers per hour na gari yake haina brakes, lazima isimamie Sugoi.
Aha. Hey, Ruto unaona ukienda 10 bila break.
Kupata 10 bila break sio rahisi bwana.
Eh?
Sisi wengine tunang'ang'ana kung'ang'ana.
Hey, hey. Wacha niulize Riggy G na yeye. Gachagua unaona ukiingia 5 fresh.
Kazi nilikuwa nayo, nilijiandika ama nilikuwa nimepewa?
Ulikuwa umepewa.
Nilipewa na nani?
Si ni Ruto alikupea kazi?
Ati Ruto?
Yes, akakufanya deputy president.
Ati akanifanya?
Kwani sio hivyo?
Mimi bana nilipigiwa kura na raia. Jina yangu ilikuwa hapo na picha.
So wewe si kama Kindiki?
Si kama Kindiki. Kindiki alipewa kazi na Ruto.
Oh, sawa.
Mimi niliandikwa kazi na raia, my friend. Watu milioni 7 kuamuka kutoka kila mtu boma yake kusema wewe unafaa. Hapana rais.
Na kama ilikuwa hivyo, mbona sasa akuachishe kazi na yeye sio boss wako?
Leo umeona Junet akisema, sijui kama umeona.
Sijaona amesemaje?
Akisema mimi nikitolewa walipewa pesa.
Junet, ni ukweli pesa ilipeanwa Riggy G afukuzwe kazi?
Wacha niseme ukweli.
Useme haraka.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge.
Anaongea akisema ati kuna kitu ilitolewa. What does that mean?
Anasema Gachagua akitolewa iko pesa ilitolewa na Aaron Cheruiyot ndio alikuwa accounting officer.
Na accounting officer alikuwa mtu anaitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer.
Ruto amejaribu kujificha ati ni wabunge walitutoa. Sasa imejulikana ni yeye na Wakalenjin wake.
Guys, I'm done. Hey, thank you for watching. Asante sana kwa kutazama. Unataka kujoin video editing? Namba iko hapo. Unataka merchandise, KunguriComedy t-shirt, hoodie, cape, DM and you get yours. Thank you, tupatane in the next video. Bye guys.